Shalom na wasalimu katika jina la Yesu. Nimekuja tena hapa leo, lakini nimekuja tu kwenye ishu moja ambayo nataka nimsaidie sana mzee wa upako, Mzee Anthony Lusekelo. Mzee wangu wewe umeshazeeka. Ungekuwa kichwa kipo vizuri, basi ungerejelea maandiko pasipo kuwahukumu mapadri ambaye wametoa msimamo wao kuhusu mkataba wa bandari. Mimi nawapongeza mapadri 100 kwa 100. Naweza kusema kama kuna kanisa linalojitambua kwa nyakati hii tulionayo Tanzania, basi mapadri wa Roman Catholic wanajitambua, wanafahamu nini wanafanya chini ya jua na wanalinda waumini wao wasiharibiwe. We mzee wa upako, sijui umekula maharage ya wapi, sijui unajipendekezaje, sijui ni aje mzee wa upako. Wewe umesahau maandiko. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2, Biblia inasema hubiri injili wakati wote, au neno wakati wote, ukikemea, ukionya, ukifundisha kwa uvumilivu. Mzee, umesahau hilo andiko. Kwa hiyo ina maana hawa watu wamekuja kuonya na kutoa msimamo wao. Wewe unasema kwamba wasipasue nchi. Mzee vipi? Nani amekuloga? Kwa hiyo ina maana unataka kutufanya sisi watu wa injili au watu wa makanisani au watumishi wa Mungu, yani tuwe tunapelekwa tu mputa mputa, kwamba ukisema serikali ikisema kulia geuka, tunageuka, kushoto geuka, tunaenda. Maana yake nini? Yaani eti mtu akisimama tu usilaumu serikali, usifanye hivi serikali. Wewe ni nani? Serikali wamekupa nini? Umekula maharage ya wapi wewe? Kisemo cha Gwajima, umekula maharage ya wapi wewe? Hebu jitambue bwana. Hili jambo sio jema kama unavyofikiria. Kama wewe ulishalizika, hata nchi ikiharibika, una magari, una majumba, sisi ndio kwanza tunaanza maisha. Watoto wetu wanatakiwa wakute urithi wao ambayo walipewa na Mungu wao aliyo hai. Achana na hayo mambo mzee. Kama wewe huwezi kusema na kutetea wananchi, nyamaza kimya, hubiri injili kanisani kwako. Hubiri tu, nyamaza. Tuache sisi ambaye tunaweza kuitetea haki yetu, tuitetee wakati wa jua, wakati wa mvua, muda wote. Acha tuitetee. Nyamaza kimya, mzee wa upako Anthony Lusekelo, nyamaza kimya. Naona unatumia muda mwingi mitandao ya kijamii. Wewe ni mwanasiasa wa huku uvungu wa kitanda huku, au umekuwa msemaji wa serikali? Mzee, hii ni nchi yetu wote. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Pastor Jonas. Amen.